Ni matumaini yetu hujambo, karibu sana kwenye Azam News. Mimi naitwa Ivona Kamuntu.
Mimi ni Charles Hillary.
Kwenye lugha ya alama yupo Claudia Mwakatobe.
Kidogo tunashukuru, sio amani ile, lakini sio vile ambavyo tulivyokawa.
Usalama mpakani mwa Mtwara na Msumbiji waendelea kuimarika.
Usafiri wenyewe kwanza sio wa uhakika.
Wanafunzi walazimika kutumia mtumbwi kwenda shule Lindi.
Wasichana 39,305 hawakupangiwa shule katika awamu hii ya kwanza kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa.
Uhaba wa madarasa kuchelewesha masomo ya kidato cha kwanza mwakani.
Na nchini Nigeria, kundi la Boko Haram labainika kutumia genge la uhalifu kuteka wanafunzi. Waweza pia kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Hali ya usalama pembezoni mwa mpakani mwa Tanzania na Msumbiji inaendelea kuimarika huku msisitizo ukitolewa kuwaorodhesha majina vijana wote waliosafiri ama kuondoka bila kutoa taarifa yoyote. Taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa wakati akitangaza kuanza kwa msako mkali mwezi Februari kwa watu wanaotuhumiwa kufanya uhalifu. John Kasembe anaarifu zaidi.
Kwa hivi karibuni mkoa wa Mtwara ulikumbwa na matukio ya watu wasiojulikana kuvamia baadhi ya vijiji na kuharibu miundombinu ya serikali na makazi. Jitihada za serikali zimeendelea kuonekana katika kurudisha amani maeneo hayo. Ndipo mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa kwa nyakati tofauti ametumia mikutano yake aliyoifanya vijiji vya Tangazo na Maulunga kutoa maagizo yake.
Taarifa tulizonazo, wana Mtwara wote mnaokaa kwenye kingo ya mpaka huu mnaficha uhalifu, hamtoi taarifa za watu wanaojihusisha na uhalifu, na ndio maana kuna vijana wamepotea kwenye maeneo yenu, hamko tayari kusema wako wapi na wanafanya nini. Nataka orodha ya vijana wote wa kata ya Maulunga ambao hawajulikani wako wapi na wanafanya nini. Familia kwa familia, si wanafahamiana? Mzee fulani, watoto wako wako wapi? Anayetuambia yuko Dar es Salaam atupe na namba yake ya Dar es Salaam. Aliyezikwa tukaone kaburi lake. Taarifa zinaonyesha wanaohusika na uhalifu kwenye mpaka wetu wengine ni watoto wetu. Lakini ili tuweze kufika huko, lazima akina baba msimame kwenye nafasi zenu za kuwakanya watoto wenu. Wengine wengi hapa mnawaogopa watoto mliowazaa.
Vurugu hizo zilizosababisha baadhi ya familia kukimbia makazi yao, lakini kwa sasa imeendelea kuimarika na hawa ni baadhi ya wakazi wanaeleza hali ilivyo kwa sasa.
Kwa sasa hivi hali kidogo inaonekana imetuama, kwa sababu tulifikia hatua wala mtu kufikiria kulima shamba kitu hicho maana kilipotea kabisa kutokana na hali ilivyokawa.
Kidogo tunashukuru, sio amani ile, lakini sio vile ambavyo tulivyokawa. Ni amani, ni mzuri kidogo.
Hii ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Mtwara anayohamasisha ongezeko la uzalishaji wa zao la korosho. Ametumia mikutano yake katika vijiji vya Maulunga na Tangazo vilivyopo mpakani mwa nchi ya Msumbiji na Tanzania kutoa maagizo hayo. Lengo kuu ni kuimarisha ulinzi na usalama wa mkoa wa Mtwara. Kutoka Mtwara, mimi naitwa John Kasembe wa Azam News.
Elimu ni ufunguo wa maisha, lakini wako baadhi ya wanafunzi wanaopitia hali ngumu na changamoto kadha kwa ajili ya kupata ufunguo huo. Kauli hiyo inadhihirika kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Mchinga wanaolazimika kuvuka maji ya bahari wakitumia mtumbwi kwenda shule. Wanafunzi hao ambao wako zaidi ya 160 wanaishi eneo liitwalo Mchinga moja na hulazimika kwenda Mchinga mbili ambako ndipo ilipo shule hiyo. Mohamed Nyaulingo amefika Mchinga leo.
Kwa mujibu wa saa yangu hapa ni saa 11 na dakika 55. Nimefika hapa katika eneo hili ambalo wanafunzi hulitumia kuvuka kila uchwao, na kama ambavyo unaona nyuma yangu, basi huu ni mkondo wa bahari, lakini maji ni mengi kweli kweli, ni wanafunzi hawawezi kuvuka bila kutumia chombo ambacho wenyewe huita mtumbwi, ni wa kienyeji kabisa. Kwa mbali tunamwona mwanafunzi wa kwanza ndio anajongea hapa, lakini hawezi kuvuka peke yake, ni lazima wasubiri wenzake ili waweze kuvuka wengi zaidi. Huyo. Tazama wanafunzi hawa, aina ya usafiri ambao wanatumia ni hatari kiasi gani? Wanatumia chombo aina ya mtumbwi, ni mtumbwi wa kienyeji kabisa. Ni maisha ya kila siku kwa wanafunzi hawa. Kifaa wanachokitumia ni mtumbwi na una uwezo wa kubeba watu 6 tu kila safari moja, na wao wako zaidi ya 160. Lakini kuna nyakati chombo hiki hubeba watu watatu kutokana na bahari kuchafuka, hivyo baadhi ya wanafunzi hukata tamaa na kurejea majumbani mwao. Tayari tumekwisha ingia kwenye mtumbwi huu na tunavuka kuelekea upande wa pili, na kama ambavyo unaona basi wengine wanafunzi wameweza kusalia kule kutokana na udogo wa chombo chenyewe cha kuvukia, na niko hapa na baadhi ya wanafunzi.
Kweli siku ya kwanza nilifika hapa sikuamini kabisa. Baada ya kuvuka yani kichwa kesi kama nataka nianguke, yani hivyo hivyo mpaka siku nikaja kuzoea, kaanza kuvuka vizuri.
Kufika kule wenzetu nakuta vipindi vishaisha kama vipindi viwili, sisi tukifika kule tunachelewa, tunakupo walivyosoma wenzetu sisi hatujui.
Safari yenyewe kwanza sio wa uhakika. Muda mwingine utakuta chombo nenda hivi. Samaki anaingia kwenye chombo. Alafu muda mwingine tukiingia hapa, tukija hapa sisi tunang'ang'ana na chombo. Wanafunzi unaweza kudondoka kwenye maji ufanyaje? Ukaloa.
Kwa ombi langu nilikuwa naomba serikali tusaidie kuletea chombo cha uvushaji hapa cha kutumia mashine ili mradi isolve matatizo tunopata hapa mtoni ya kuchelewa kwenda shuleni.
Baada ya kuvuka hapa, mwendo wa haraka ndio unachukua nafasi. Kwa mujibu wa saa yangu hapa ni saa 3 na dakika 40. Wanafunzi hawa ndio wanawasili shuleni. Lakini wanapofika hapa, hali ya utulivu inaonekana kutanda shuleni kote, ikiwa na tafsiri kwamba vipindi darasani vimekwisha anza.
Maana yake ni kusema nusu ya shule inaishi Mchinga moja. Siku nyingine kama siku za mitihani za test, huko kuchelewa ni tatizo. Kwa hiyo athari zipo.
Wanafunzi hawa wakati wa mapumziko wanaonekana wenye furaha mno, lakini inapofika saa ya kurejea majumbani mwao, nyuso zao huanza kuona huzuni. Barabara hii ndiyo barabara kuu ambayo inapaswa kutumiwa na wakazi wa Mchinga moja kuja Mchinga mbili, lakini kutokana na umbali basi wanaamua kupita shortcut ama njia fupi ambayo ndio hiyo huwa lazimu kuvuka kwenye mkondo wa bahari.
Ile kuzunguka ni gharama kwenye pikipiki 2000. Ukisema upige wa mguu kwenda na kurudi, ukirudi lazima nyumbani ulale. Na shule hatufiki kwa wakati.
Baadhi ya walimu wanatuelewa, wanatuacha, baadhi ya walimu wengine hawatuelewi, wanatuadhibu.
Huko mbele ya safari wenzetu wa LATRA tutashauriana nao wakakague, waweze kushauri sasa namna nzuri ya kuboresha pale na namna nzuri ya kuboresha chombo ambacho pengine kitakuwa kinabeba abiria kuwarahisishia kuwapeleka Mchinga mbili. Lakini kwa sasa pale sio rasmi na ni hatari sana.
Swali ni je, hivi sasa shule zinafungwa Januari, pia wataendelea kutumia kivuko hiki ama kutakuwa na utaratibu mpya? Tusubiri tuweze kuona. Jina langu ni Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.
Wanafunzi 74,166 waliofaulu na kupaswa kujiunga na kidato cha kwanza mwakani Watalazimika kusubiri hadi Februari 28 mwakani vyumba vya madarasa vitakavyokuwa vimekamilika kuwaruhusu kuendelea na masomo yao. Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo ametangaza hayo huku akiipongeza mikoa 9 ambayo imefanikiwa kuwapangia shule wanafunzi wote waliofaulu, huku Dar es Salaam ikiongoza kwa kuwa na wanafunzi wengi waliokosa shule kama anavyoeleza George Mbara.
Wahitimu wa darasa la saba 759,706 wamepangiwa shule, wakati wengine wakilazimika kusubiri kutokana na uwepo wa upungufu wa vyumba vya madarasa 1480 nchi nzima. Waziri Jafo akiwa mbele ya wanahabari anasema upangaji wa shule kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza umefanywa kwa njia ya kielektroniki, ambapo wanafunzi hao watajiunga kwa awamu mbili.
Awamu ya kwanza hii jumla ya wanafunzi 759,706 sawa na asilimia 91.1 ya wanafunzi waliofaulu, wakiwemo wavulana 368,174 na wasichana 391,532 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Hata hivyo, jumla ya wanafunzi 74,166 sawa na asilimia 8.9 wakiwemo wavulana 34,861 na wasichana 39,305 hawakupangiwa shule katika awamu hii ya kwanza kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa.
Waziri Jafo ametoa pongezi kwa mikoa 9 iliyopangia wanafunzi wote shule, huku akitaja mikoa ambayo bado inapaswa kutafuta maeneo kwa wanafunzi waliokosa madarasa.
Jumla ya mikoa 9 ambayo ni Kagera, Katavi, Lindi, Mtwara, Mwanza, Njombe, Ruvuma, Songea na Tabora imeweza kuwapangia shule wanafunzi wote waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2021.
Miongoni mwa mikoa iliyotajwa kukabiliwa na upungufu wa vyumba vya madarasa ni Dodoma, ambapo mkuu wa mkoa Dr. Binilith Mahenge kwenye kikao cha ushauri wa mkoa anaagiza suala hilo lifanyiwe kazi mapema.
Jiji hamja perform vizuri. Hamja perform vizuri kwa sababu ndio mnaongoza. Of course mna budget kubwa, lakini mna upungufu wa madarasa 52 ambayo kwa kweli sio vizuri. Kama kioo cha makao makuu jiji, mnatakiwa hili lisiwepo kabisa.
TAMISEMI imebainisha kwamba ujenzi wa vyumba vya madarasa utakamilika licha ya kwamba kwenye baadhi ya maeneo umecheleweshwa kutokana na uhaba wa saruji uliojitokeza. Kufuatia kutangazwa kwa uchaguzi huu wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza, Waziri Jafo sasa amewaagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watendaji wa mamlaka za serikali za mitaa ambao wanahusika na elimu kuhakikisha wanafunzi wote wanahudhuria masomo yao ifikapo mwaka wa masomo 2021. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Tuiangazie Nigeria. Wakati tukio la utekaji wa zaidi ya wanafunzi 300,000 katika jimbo la Katsina likiwa bado limeigubika Nigeria, imefahamika kuwa kundi la Boko Haram lilikodisha magenge matatu ya uhalifu ili kuendesha utekaji huo. Hayo yanajiri wakati ambapo mamlaka nchini Nigeria zinadai kuwaokoa takriban wanafunzi 17 huku wengine wawili wakifariki dunia katika operesheni inayoendelea.
Kundi hilo lenye msimamo mkali tayari limetangaza kuhusika na utekaji huo katika shambulio la Ijumaa iliyopita lililolenga shule sekondari katika mji wa Kankara jimboni Katsina. Shirika la habari la AFP limesema vyanzo vyake vililiambia kuwa operesheni ya utekaji ilifanyika kwa amri ya Boko Haram, huku utekelezaji ukifanywa na genge maarufu la uhalifu liitwalo Awalum Daudawa. Genge hilo ambalo limedumu kwa miaka 43 sasa lilitekeleza utekaji huo kwa kushirikiana na magenge mengine mawili ya uhalifu ya Idi Minorti na Dankarami. Magenge hayo ambayo yanafahamika kwa ujambazi yanatuhumiwa kuhusika na mashambulio katika ukanda wa kaskazini magharibi mwa Nigeria kwa miaka mingi, ambapo hivi karibuni wataalamu wameonya juu ya uwezekano wa makundi ya kigaidi kuunda ushirika na magenge hayo ya uhalifu. Baadhi ya wanafunzi walionusurika na utekaji huo wameeleza walichoshuhudia.
On Friday during night, when we come back to our houses, we finished the night prep.
Ijumaa usiku tuliporejea mabwenini, Baada ya kujisomea, ghafla tukiwa tunajiandaa kulala, tulisikia milio ya risasi na kila mmoja, kila mwanafunzi alikuwa akikimbia kutoka mabwenini.
Suddenly when we come back, we are preparing to sleep. Every student was run away from the hostels.
Yaro na ya iso, haƙiƙa na yi farin ciki. Sai dai
Walikuwa na bunduki, bunduki kubwa. Hivyo walitukusanya na kutuamuru kuondoka shuleni. Tulitembea, tulielekea msituni. Nilikaa porini siku 3, msituni, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Jumapili ndipo nilirudi katika mji wetu.
Ya riƙa faɗin condition ɗin da suka samu kansu a ciki.
Kujua hali halisi ilivyo ya kutekwa kwa wanafunzi hao nchini Nigeria, nimezungumza na balozi wa Tanzania nchini humo, Dr. Benson Bana.
Taarifa iliyotolewa saa 8:52 ni za kukanganya kidogo. Kuna taarifa imetolewa na mwenyekiti wa diaspora, wao wanaita NIDCOM, inasema kwamba vijana hao 333 wameachiwa, na anatoa kongole kwa serikali ya Mheshimiwa Rais Muhammadu Buhari, na huyo ni kiongozi serikalini tuseme. Lakini vile vile kuna taarifa ya muda mfupi inayoonyesha picha iliyotumwa na kiongozi wa kikundi cha Boko Haram Abubakar Shekau, inayoonyesha vijana hao wamemzunguka na akidai kwamba wako mikononi mwake na kwamba yeye ndiye muhusika. Kwa hiyo taarifa hizi mbili zinakanganya kidogo.
Ipi taarifa ambayo balozi tunaweza tukaipokea kwamba ni sahihi?
Taarifa sahihi na aliyekuwa anatoa taarifa hizi mara kwa mara ni gavana wa jimbo la Katsina ambalo shule hiyo imo kwenye jimbo lake, Mheshimiwa Masari.
Nikimnukuu gavana wa jimbo hilo, umemtaja hapo, Aminu Bello Masari, amesema kwamba tukio hili limetekelezwa na vikundi vitatu ambavyo ni vya kihalifu vikitumwa na Boko Haram, na si Boko Haram wenyewe hasa waliotekeleza. Kwa hili unatuambia nini balozi?
Matamshi ya gavana Masari yanaweza yakawa na usahihi kwa sababu hapa kumekuwa na taarifa kidogo za kukanganya. Hawa Boko Haram walijitokeza awali wakadai wao ndio wahusika wakuu, lakini vile gavana Masari akatuelewesha kwamba serikali yake ya jimbo ilikuwa kwenye mazungumzo na walioteka vijana hao. Sasa ni kundi gani, ni nani muhusika hasa, au kundi hilo lina mnasaba na kundi gani jingine, hilo anaweza kalieleza vizuri gavana Masari, yeye ndiye mwenye mamlaka halali.
Kwa kawaida Boko Haram wakiteka au wakifanya shughuli hizi za kuteka watu na wanafunzi huwa hawadai pesa. Tunaweza tukashawishika kwamba ni kweli makundi haya ya kihalifu yamehusika katika utekaji huu mkubwa wa wanafunzi wengi namna hii.
Kwa kweli ni mapema mno mpaka tupate tamko kutoka kwenye vyombo au mamlaka rasmi ya serikali. Kwa kama tunavyojua, Boko Haram hawadai pesa mara moja na hawajaweka madai yao hadharani kutangazwa na vyombo vya habari au mamlaka nyingine ambazo zinaaminika. Hawajaweka ni madai gani wanadai, na hata gavana Masari mwenyewe hajazungumza kwamba hawa wateka nyara wanadai ransom kiasi gani au wanadai nini. Haya mazungumzo ni siri, lakini jeshi jana lilitoa tamko kwamba lenyewe halihusiki kabisa na madai hayo au halihusiki na mazungumzo yoyote. Lenyewe linaandaa operesheni za kuhakikisha kwamba vijana hao 333 wanaokolewa wakiwa salama, hawadhuriki. Hilo ndilo tamko lililotolewa la jeshi, na jeshi halijihusishi kabisa na kuzungumza na wateka nyara hao, wala halina utaratibu huo.
Lakini kwa hali ya Nigeria, hofu ikoje au taharuki ikoje baada ya tukio hili?
No, baada ya tukio hili, hasa maeneo ya kaskazini, kumekuwa na wito toka awali, watu wanaanza kuhoji uwezo wa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi. Wengine mpaka bungeni walidai viongozi hao wajiuzuru. Madai ni mengi, na leo Lagos kuna watu wameitisha maandamano kudai serikali iangalie upya hali ya usalama wa watu na hasa hasa wanafunzi. Vituko vya watu kutekwa nyara, kudai ransom Vimekuwa vikiendelea na vinaendelea kuongezeka. Kwa hiyo kwa kweli watu walio wengi wanaona ni vitendo vya uhalifu, ni vitendo vya ugaidi, lazima serikali ichukue hatua kali kuvikomesha.
Ni Dr. Benson Bana huyo balozi wa Tanzania alipokuwa akizungumza na mwenzangu Charles Hillary alipokuwa Abuja hapo baadaye. Dr. Mwinyi awataka Wazanzibari wakubaliane na maamuzi magumu yenye maslahi kwao. Na wazazi wa Arusha wataka uchunguzi zaidi kwa tuhuma za biashara ya vyuma chakavu zilizowakabili watoto wao.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi ameomba viongozi wa CCM pamoja na wananchi wote wa Zanzibar kumvumilia achukue maamuzi magumu ili fedha za umma ziheshimiwe. Dkt. Mwinyi ameyasema hayo wakati akitoa shukrani kwa viongozi wa CCM na jumuiya zake wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, na kusisitiza suala la maendeleo linataka uongozi usiolegelege.
Katika kipindi cha kampeni kwamba katika maendeleo ya watu sitokuwa na muhali. Ugonjwa wetu hapa Zanzibar ni muhali. Kila unayemgusa ni jamaa ya fulani, mtoto wa fulani, mke wa fulani. Sasa nakuombeni mnivumilie, nivumilieni nichukue maamuzi magumu, lakini nataka kuhakikishieni baada ya maamuzi haya magumu nitakayoyafanya, kila pesa, kila senti ya fedha zetu itaheshimiwa. Leo nimekaa madarakani sasa hivi mwezi mmoja na nusu tu, lakini kila unapogusa ufisadi mtupu.
Dr. Hussein Ali Mwinyi. Waziri wa Madini Doto Biteko amesema serikali itafuta leseni zote za migodi na za wafanyabiashara ambao watahusika kwa namna moja ama nyingine kutorosha madini ya vito katika machimbo ya Tanzanite yaliyopo Mirerani mkoani Manyara. Kauli ya Waziri Biteko inakuja baada ya kuripotiwa kwa matukio 7 ya kutorosha madini katika kipindi cha miezi mitatu licha ya kuwapo ulinzi ukiwemo ukuta unaozunguka machimbo hayo. Tanzanite ni aina ya madini ya vito yanayopatikana Tanzania pekee.
Kwenye dhahabu tumesema mialo yote isajiliwe. Hapa hakuna mialo. Lakini Tanzanite hii inapochimbwa kuna mgodi, na kwenye mgodi kuna uongozi. Kuanzia leo RMO waandikie barua wamiliki wote wa migodi. Kazi ya ukaguzi wa madini itakuwa chini ya mameneja wa mgodi husika. Kwenye mgodi pale, kabla mtu hajatoka akaguliwe, na akitokea mtu amekamatwa getini, ninaelekeza kuanzia leo, huyu tuliyemkamata anatusaidia kujua tu kwamba utoroshaji upo. Tutakwenda kwa mwenye mgodi. Tukifika kwa mwenye mgodi, hakuna adhabu nyingine, ni kufuta leseni basi. Tusileane. Hata ukikataa itakuwa hivyo. Mimi nawaambia sichukui kero, tunamalizana hapa hapa. Kila mtu amlinde mwenzake. Tunahangaishana katika kipindi cha mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, matukio 7. Haiwezekani.
Kubwa sana wanaokamatwa hapa hawa ni wajinga. Kwa sababu huku nje sasa hivi hamna soko, soko letu liko huko ndani. Na maana biashara zote zinafanyika ndani. Ndio maana sisi tunapopewa Chenga kwenda kuuza au madini kwenda kuuza, unauza biashara inaishia huko ndani, ukipita hapo huko na hela yako tu. Na hapo ukipita na hela yako hata upita milioni 100, milioni 2 hatuulizwi.
Ni Ibrahim Idi huyo mchimbaji wa Tanzanite. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam imemwachia huru mfanyabiashara Tarik Machibya maarufu Mr. Kuku baada ya kulipa faini ya shilingi milioni 5. Machibya jana alihukumiwa na mahakama hiyo kulipa fidia ya shilingi bilioni 5.4 baada ya kukiri mashtaka ya kushiriki upatu na kupokea miamala ya fedha kutoka kwa umma, ambapo pia ilimhukumu mshtakiwa huyo kulipa faini ya shilingi milioni 5 au kutumikia kifungo cha miaka 5 endapo atashindwa kulipa faini hiyo. Awali mshtakiwa alikuwa anakabiliwa na mashtaka 7 ambapo kati ya hayo matano yanahusisha utakatishaji fedha.
Wazazi na walezi wa wanafunzi wa shule ya sekondari Sinoni mkoani Arusha ambao wamekamatwa kwa tuhuma za kuhusika na wizi wa viti 108 vya shule hiyo wameomba uchunguzi zaidi ufanyike ili kubaini ukweli wa jambo hilo. Wazazi hao wametoa kauli hiyo siku moja tu tangu mkuu wa wilaya ya Arusha Kenani Kihongosi alipowacharaza viboko wafanyabiashara wanne wa vyuma chakavu pamoja na wanafunzi wa kidato cha kwanza wa shule ya sekondari Sinoni, huku akiuagiza uongozi wa shule hiyo kuwasimamisha masomo wanafunzi wanaotuhumiwa kuhusika na sakata hilo. Ramadhani Mvungi anaeleza zaidi.
Taarifa zilizopo kuhusiana na sakata hili zinadai kwamba wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Sinoni iliyopo jijini Arusha wamekuwa wakijihusisha na wizi wa viti vya shule na kuwauzia wafanyabiashara wa vyuma chakavu kwa gharama ya shilingi 500 kwa kiti, huku gharama halisi ya kiti ikitajwa kuwa shilingi 100,000. Hata hivyo, baadhi ya wazazi wa watoto watatu wanaohusishwa na tukio hilo, kando ya kuziomba mamlaka ziwasamehe watoto wao na kuwarejesha shuleni, vilevile wameomba kufanyika uchunguzi zaidi utakaowabaini wahusika halisi wa tukio hilo.
Ile tamko lililotamkwa ya kwamba watoto wamechukua viti 108 sio sahihi, kwa sababu mimi niko karibu na shule yenyewe na sijawahi kusikia malalamiko aina yoyote ya kwamba watoto wanakaa chini kwa sababu ya kuibiwa viti. Sijawahi. Na kweli ukiangalia viti 108 watoto kuchukua watoto watatu, sijui wametumia nyenzo gani kwa kuchukulia.
Na kwa nini kama mpaka vikafikia viti hivyo, ni kwa muda gani vilipotea hivyo viti? Ni hiyo wiki ya jana ndio wametupa taarifa sisi kama wazazi. Maana kama ni viti vya shule, si ilionekana, si unabeba kichwani, si unavibeba. Sasa unavyovibeba si unaonekana, si kuna walinzi pale shuleni.
Nikiwa hapa katika shule ya sekondari Sinoni Arusha kufuatilia kwa kina sakata hili la wizi wa viti katika shule hii, mamlaka hapa zinanieleza kwamba njia kuu ya wanafunzi ambao wamekuwa wakitumia kwa ajili ya kuiba viti kutoka katika shule na kuvipeleka nje ya uzio ni hapa.
Basi walipokimbia, walipotokomea, na mimi nikawa nimenunua spidi 120. Mara ghafla nikaona wale watoto hawa hapa wamebeba vyuma vya madawati.
Tumeshafungua kesi mara baada ya waliokutwa na vielelezo kukamatwa. Na mbili, ameelekeza bodi ya shule ikae na kuhitimisha zoezi lao la kujadili kuhakikisha kwamba hawa wazazi wahusika warejeshe kila kilichopotea.
Baada ya wafanyabiashara wa vyuma chakavu wanaotuhumiwa kununua viti hivyo kucharazwa viboko na mkuu wa wilaya ya Arusha na baadaye kuwekwa chini ya ulinzi wa polisi, kituo hiki kimefanya jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Arusha kwa ajili ya kufahamu hatima ya watuhumiwa hao, lakini jitihada hizo zimeshindikana. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Wakati chanjo za maradhi ya COVID-19 zikiendelea kutolewa katika maeneo mbalimbali duniani, maambukizo ya virusi vya korona yamefikia watu milioni 74, akiwemo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliyethibitika leo hii. Taarifa hiyo inakuja wakati Ufaransa ikiwa na takriban wagonjwa milioni 2.5 na wengine zaidi ya 59,000 wamefariki dunia, huku kukiwa na ripoti za maambukizo mapya maeneo mbalimbali duniani.
Tukio la mwisho la Rais Macron kuonekana hadharani ni hili la Jumatano hii akiwa mjini Paris alipomkaribisha Waziri Mkuu wa Ureno Antonio Costa. Kutokana na maambukizo hayo, Rais Macron amesitisha ziara zake zote na amelazimika kuendelea na majukumu ya kiuongozi akiwa amejitenga kwa muda wa siku 7. Naye Waziri Mkuu wa Ureno baada ya kutoka Ufaransa amelazimika kusitisha ziara zake zote na kujitenga kwa muda akisubiri matokeo ya vipimo. Wengine waliolazimika kujitenga ni mke wa Rais Macron na viongozi mbalimbali waliokutana na kiongozi huyo wiki hii, akiwemo Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez, Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel, Waziri Mkuu wa Ufaransa Jean Castex na Spika wa Bunge la nchi hiyo Richard Ferrand. Wakati utoaji wa chanjo ya korona ukiendelea nchini Marekani, Uingereza, Urusi na Saudi Arabia, Umoja wa Ulaya EU Alhamisi hii umethibitisha kuwa utaanza zoezi hilo Disemba 27 kwa nchi wanachama wake. Maambukizo mapya yanaripotiwa kushika kasi, ambapo Jumatano hii Marekani imeripoti vifo vya watu 3700, zaidi ya wagonjwa wapya 250,000 ndani ya saa 24, na kwa ujumla wake ina vifo 307,291. Nako Ufaransa kumeripotiwa wagonjwa wapya 17,700, huku Ujerumani wakiwa ni 27,728 na vifo 952. Maambukizo mapya ya virusi vya korona yameyafanya baadhi ya mataifa duniani kutangaza masharti mapya ya udhibiti yanayolazimu maeneo mbalimbali ya umma kufungwa, ikiwemo migahawa, kumbi za sinema na shule. Tangu kuibuka kwa korona, dunia imeshuhudia kufariki kwa watu milioni 1.6. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Wakati sasa wa kupata utabiri wa hali ya hewa na Jamal Hashim.
Asante sana Ivona Kamuto, hakika ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa saa 24 kwanza usiku. Mimi ni Jamal Hashim, bado tupo katika fukuto la joto na hasa mchana na pamoja na usiku. Watu wengi wamekuwa wakishuhudia hali hiyo, na sisi tukiendelea kusisitiza na bado tutaendelea kusisitiza sana tu, kwa sababu hali hii tutakwenda nayo mpaka mwakani Januari. Kwa hivyo tunasisitiza watu wengi wanapo, kama hauna safari ya muhimu basi kaa nyumbani kwako na unywe maji kwa wingi ili kuendana na hali hii. Usiku huu tunatarajia kwamba maeneo machache yatakuwa na mvua, na hasa maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, katikati mwa nchi yetu, katika miji ya Singida pamoja na Dodoma, maeneo ya ziwa Victoria tukitarajia kuwa na ngurumo za radi. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea kaskazini mashariki, na kwa pwani ya kusini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya bahari kwa jumla usiku huu tukitarajia kuwa na mawimbi madogo madogo. Kwa hivyo wale wasafiri na wale wanaofanya shughuli za uvuvi usiku huu wanaweza wakaendelea na shughuli zao pasipokuwa na bugdha. Sasa hapo kesho, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam tukitarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Jiji la Dar es Salaam tukitarajia kuwa na hali ya ukavu, isipokuwa pana nyuzi joto 33, patakuwa na hali ya ujoto ujoto fulani, ndio huo ujoto ambao tunaosema. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa ziwa Victoria hasa katika mji wa Bukoba hapa tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua katika maeneo yote ya ziwa Victoria, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto, huku ziwa Victoria pakiwa na mawimbi kiasi yasiyokuwa na bugdha. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Maeneo mengine yote yaliyobakia tukitarajia kuwa na hali hiyo hiyo, hali hiyo ikiambatana na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Mji kasoro bahari Morogoro tukitarajia kuwa na ukavu na vipindi vya jua, pakiwa na kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 33, pakiwa na hali ya joto. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, hali hiyo itaendelea kuwa na mvua zinazoambatana na ngurumo za radi, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Na sasa tumalize pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua.
Katika miji ya Kigali pamoja na Kampala tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, wakati mji wa Mombasa pamoja na Nairobi pale tukitarajia kuwa na hali ya ukavu. Tunasema haya kutokana na watu wengi kwenda kutembelea miji hiyo na kufanya shughuli zao za kibiashara. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, alamsiki hadi wakati mwingine tena, asante.
Karibu tuendelee na Azam News. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku 7 kwa wakurugenzi wa halmashauri 4 za Kahama, Msalala, Chato na jiji la Mwanza kutoa maelezo ya matumizi mabaya ya fedha za umma kwa kununua magari ya thamani kubwa kinyume cha maelezo ya serikali. Agizo hilo amelitoa jijini Mwanza wakati akizungumza na watendaji wa serikali kuu na serikali za mitaa, ambao pamoja na mambo mengine amezitaka halmashauri kuongeza mapato na kudhibiti matumizi ya fedha za serikali ili kutekeleza miradi. Innocent Alois anaripoti.
Ziara ya kwanza ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mkoani Mwanza, na hii ni baada ya kuapishwa kwa muhula wa pili. Kubwa ni kikao kazi na watendaji wa halmashauri 8 za mkoa wa Mwanza, msisitizo akiuweka kwenye ukusanyaji wa mapato.
Hakuna kitu ambacho kinatangaza migogoro na wakurugenzi na halmashauri ni ukusanyaji wa mapato. Waheshimiwa madiwani, jukumu lenu kubwa mlilonalo ni kuainisha vyanzo vilivyopo kwenye kata zenu na kusimamia makusanyo ya vyanzo hivyo ili tufikie malengo.
Suala la ununuzi wa magari ya thamani likaibuka,
Mkurugenzi wa jiji, tumekubaliana gari ya milioni ngapi hivi? Unahitaji kununua gari la milioni 270 kwa ajili ya kuzunguka kwenye maeneo haya.
na safari hii wakurugenzi wa halmashauri 4, Msalala, Kahama, Chato na jiji la Mwanza wameguswa.
Kila kutembelea mkurugenzi, akutembelea yeye. Ananunua gari la bilioni 270 VXR V8 la nini? Mkurugenzi wa halmashauri, kama sio matumizi mabaya ya fedha, halafu lenye linalokula mafuta mengi na service yake ni gharama kubwa, unaipa mzigo halmashauri, unawapa mzigo madiwani na wananchi. Unnecessary. Na siku 7. Wewe wa jiji Mwanza, Chato, Msalala, Kahama. Yule mwingine ashaondoka. Mimi sina mamlaka, mimi kazi yangu kuambia tu andika barua ujieleze kwangu.
Mwisho akamaliza siku kwa kukagua ujenzi wa kituo cha mabasi na maegesho ya malori katika manispaa Ilemela kilichogharimu zaidi ya shilingi bilioni 28.5.
Mradi huu una faida kubwa kwamba wanamwanza sasa wana fursa ya kufanya biashara zao. Wale wenye mabasi wana eneo la uhakika, wenye malori wana eneo la uhakika, lakini abiria nao kwa huduma zilizoandaliwa hapa zitawanufaisha walio wengi.
Hii ni ziara ya kwanza ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa katika mkoa huu wa Mwanza tangu serikali ilipoingia madarakani kwa awamu ya pili. Lakini kubwa katika ziara hii ni pamoja na ukaguzi wa eneo la maegesho ya magari, lakini pia kituo kikuu cha mabasi kwa wilaya ya Ilemela. Kutoka hapa katika eneo hili la ujenzi, naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Mwili wa mfanyabiashara maarufu na mwenyekiti mtendaji wa Motsan Group Subhash Patel, ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa shirikisho la wenye viwanda Tanzania CTI, umezikwa katika makaburi ya Wahindu ya Shri Swaminarayan Kijitonyama, Dar es Salaam. Shughuli ya maziko imefanyika kwa mila za Kihindu na kushuhudiwa na mamia ya wakazi wa Dar es Salaam, akiwemo Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete. Jamali Hashim anatuarifu.
Eneo hili la Kisutu katika msikiti wa Pub Shri Swaminarayan, shughuli zilisimama kwa muda, ambapo wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamejumuika na ndugu jamaa na marafiki kuuaga mwili wa aliyekuwa mfanyabiashara maarufu hapa nchini Subhash Patel. Rais mstaafu Jakaya Kikwete ameungana na waombolezaji hawa ambao wengi wamevalia mavazi meupe katika kuuaga mwili wa Subhash Patel, shughuli iliyochukua takribani saa 3 hivi. Kisha viongozi 11 wa madhehebu ya Kihindu waliubeba mwili wa marehemu kuelekea makaburi ya Wahindu ya Shri Swaminarayan yaliyopo Kijitonyama kwa ajili ya mazishi. Saa 8 mchana mwili uliwasili na kulazwa katika jengo maalum kwa ajili ya maziko yalozingatia utaratibu wa madhehebu ya Kihindu uliochukua takribani saa 3. Waombolezaji waliokuwepo katika makaburi haya wamemzungumzia marehemu kwa namna tofauti tofauti.
Alikuwa ni mdau mkubwa sana wa sekta ya viwanda na biashara, na hasa ameweka msingi kwenye sekta ya viwanda na biashara, na hasa katika kipindi hiki ambapo serikali ya awamu ya 5 imejipambanua kuhakikisha sekta ya viwanda na biashara inakuwa ndio injini, ndio muhimili wa maendeleo ya nchi yetu.
Amesaidia katika miundombinu ya majengo, vifaa mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia ile Lugoba Sekondari maana yake ni asilimia zaidi 90 ni mkono wake mwenyewe.
Tutamkumbuka kwa mchango wake marehemu kama ni mzalendo. Kuna wawekezaji ambao wamejitokeza wakiwekeza, lakini wengi wako nje. Marehemu ameonyesha uzalendo kwa kuwekeza ndani.
Nyuma yangu ni mwili wa alikuwa mfanyabiashara maarufu hapa nchini Subhash Patel, ndio ukizikwa hivyo kwa kuchoma moto katika makaburi haya yaliyopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Subhash Patel atakumbukwa kwa mengi na hasa kutokana na shughuli zake za kufanya biashara. Amesaidia watu wengi kama ambavyo wengi wamemzungumzia. Ameacha watoto wawili pamoja na mke. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Maji katika mto Rau manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro yamegeuka rangi na bado haijajulikana chanzo cha mabadiliko hayo. Hali hiyo imeleta hofu miongoni mwa wananchi, huku baadhi yao wakijaribu kutafuta majibu kwa hisia tu. Enos Masanja amefuatilia.
Na huu ni mto Rau, moja ya mito maarufu hapa mkoani Kilimanjaro ambayo inatiririsha maji yake kuelekea katika bonde la mto Pangani. Na kwa ujumla mto huu unasadikika kwamba unapata maji yake kwa wingi kutoka miinuko ya mlima Kilimanjaro.
Osha embe langu hapa ni lile sasa hivi. Hasa maji si ndio kama yalivyo hivi, hayafai kuosha. Bora lile tu hivyo na uchafu wake. Ile tamu kama nini?
Joseph Kisaka ni mkazi wa kata ya Rau na ambaye ni miongoni mwa wananchi walioonja adha ya mabadiliko ya rangi kwenye mto huo. Hisia za wengi ni kuwa huenda kuna kemikali ambazo zinaweza kuwa kwenye miamba kwenye ukanda wa juu wa mlima Kilimanjaro.
Ah, maji ni meusi sana. Kiasi kwamba haiwezi kufanya shughuli yoyote, haiwezi kuosha chochote, haiwezi kufanya shughuli yoyote.
Huko nyuma ilikuwaje?
Hapo nyuma alikuwa ni masafi meupe, unaona mpaka chini.
Mimi nimekuja asubuhi hapa, nilikuwa nataka nioge, nakuta maji mmebadilika. Na nataka serikali labda tusaidie ni nini kimetokea.
Mto Rau hutiririsha maji yake kunako bonde la Pangani linaloambaambaa kwenye ukanda wa kaskazini likipita kwenye mikoa ya Kilimanjaro, Manyara na Tanga. Na kama kuna athari zozote za kibiolojia hasa kwa viumbe hai wanaotumia maji hayo wakiwemo wanyama, basi juhudi za haraka zinahitajika na wananchi wanaomba serikali kutoa taarifa ya tahadhari.
Kulingana na imani wanadhani kwamba ile sehemu imeingia kwa kuna chemchemi chini. Sasa huenda wanahisi kwamba ime kama nani yani chini. Serikali ingefuatilia ichunguze ni nini chanzo cha maji kuwa hivi.
Naomba serikali iangalie hiyo hali ikoje, kwa sababu hayo maji labda kuna watu wengine wanayatumia.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ameagiza mamlaka ya bonde la Pangani kuharakisha uchunguzi kubaini chanzo cha tatizo hilo.
Ni maajabu kidogo, lakini nimeagiza kitengo chetu cha maji kwa kushirikiana na wataalamu wa maji wawaalike wataalamu wengine wa maji. Tuihusishe wizara, nadhani barua bado haijafika. Tusaidiane kama kuna sababu za kisayansi tujue, kama kuna sababu zozote za kitamaduni, ili watu wasiingie hofu, ili pia isilete taharuki.
Labda sasa tusubiri ripoti za kisayansi kupata majibu nini hasa ambacho kimejiri katika mto Rau. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Sasa tumwalike Jennifer Sumi tujue mitandaoni kumeandikwa nini.
Asante sana Charles. Katika mitandao ya kijamii tunazo ukurasa wetu wa Facebook, tunaangazia maoni kuhusu matokeo ya leo yaliyotangazwa na waziri wa TAMISEMI. Tukianza na Francis Milanzi anasema hongera yao, sasa wazazi na walezi wajipange mapema, pamoja na elimu bure bado yapo majukumu ya msingi kwa wazazi yasiyobebwa na serikali, kila mtu atimize wajibu wake. Tukimalizia na habari Bongo, yeye anasema Mwenyezi Mungu awatangulie katika masomo yao. Katika ukurasa wa Uhuru Digital kuna taarifa kutoka ofisi ya nchi makamo, ofisi ya waziri wa nchi, ofisi makamu wa rais, muungano na mazingira, Ummy Mwalimu amezitaka wizara zenye hoja 11 za muungano ambazo hazijapatiwa ufumbuzi kukaa mara moja ili kuzipatia ufumbuzi wa pamoja. Katika ukurasa wa Instagram wa Habari Leo kuna taarifa kutoka kule Kagera ambako mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier Jenerali Marco Gaguti amewaagiza wakuu wa shule kuhakikisha hakuna mwanafunzi anamiliki simu akiwa shuleni na atakayebainika afukuzwe shule. Hiyo ni baada ya TAKUKURU kuwakamata wanafunzi wa VETA wakiwa na simu katika vyumba vya mitihani. Tunamalizia na ukurasa wa UFM. Kuna taarifa kutoka TFF yampongeza Kahemele. Huyu imetoka kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia ambaye amempongeza Patrick Kahemele kwa kuteuliwa kuwa naibu ofisa mtendaji mkuu wa Azam Media. Kwa leo ni hayo tu basi, nikurudishe kwa Ivona na Charles.
Kidogo tunashukuru, sio amani ile, lakini sio vile ambavyo tulivyokawa.
Usalama mpakani mwa Mtwara na Msumbiji waendelea kuimarika.
Usafiri wenyewe kwanza sio wa uhakika.
Wanafunzi walazimika kutumia mtumbwi kwenda shule Lindi.
Wasichana 39,305 hawakupangiwa shule katika awamu hii ya kwanza kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa.
Uhaba wa madarasa kuchelewesha masomo ya kidato cha kwanza mwakani kwa baadhi ya wanafunzi.
Na nchini Nigeria, kundi la Boko Haram labainika kutumia genge la uhalifu kuteka wanafunzi.
Basi hadi hapo kesho, usiku mwema.